Ulikuwa muombaji, saizi hauombe. Ulikuwa mtu wa kufunga, saizi haufunge. Ulikuwa mtu wa kuimba, saizi hauimbi. Ulikuwa mtu wa kuabudu, saizi hamna. Ulikuwa mtu wa kupeleka habari njema, saizi haupeleki habari njema. Njoo hapa mbele, nasikia Mungu ananiambia mje hapa mbele. Njoo hapa mbele. Njoo hapa mbele. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Anguka mbele za Bwana. Anguka mbele za Bwana. Yako mambo Mungu atasema na wewe kwenye hiyo madhabahu. Yako mambo Mungu atazungumza na wewe. Yako Mungu mambo atakwambia. Njoo mbele wewe, njoo lala hapa. Ukijua kabisa ile kazi yako Mungu aliyokupa ufanye sawa sawa, jimwage hapo mbele za Bwana. Ndio Bwana. Tembea kwa watoto hao. Tembea Bwana, tembea. Tembea Adonai, tembea. Wewe ni wa huruma. Baba, watoto hao wataenda kwa nani kama sio kwako? Watamweleza nani walichonacho kama wasipokuambia wewe? Wewe umesema tegemee mwanadamu amelaaniwa. Wamekuja mbele zako mchana wa leo. Hivi walivyo Baba, wapokee. Wapokee hivyo hivyo walivyo Adonai. Hivyo hivyo Mungu wapokee. Wewe ni Mungu usiangalia kama wanadamu. Wewe ni Mungu usiangalia kama wanadamu. Angalia mioyo iliyojitoa sadaka Bwana. Angalia mioyo iliyojitoa sadaka Adonai. Angalia Bwana nguvu yako ilivyopungua ndani yao. Angalia neema yako ilivyopungua ndani yao. Angalia Bwana, wauone mkono wako kwa sababu neema imepungua. Neema imeondoka. Upenyo hamna tena Bwana. Baraka hazipo tena Bwana. Vipawa havitendi kazi. Maombi yameisha. Ibada zimeisha. Hakuna ibada ndani yao. Hakuna maombi ndani yao. Vipawa vimenyamaza. Karama zimenyamaza. Baba, achilia neema ya kuinua tena. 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 Baba, achia neema, achia neema. Baba, achia neema, achia neema. Baba, tunahitaji neema. Baba, tunahitaji neema. Achilia neema, achilia neema. Achilia neema, achilia neema. Achilia Bwana neema. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Wewe umesema nitafuteni kwa bidii mtaniona. Watoto hao wameweka bidii kwako. Watoto hao wamekuja kwako. Kila mmoja na uhitaji wake Bwana. Kila mmoja na kiu yake Bwana. Wanakutamani kama ayala tamanivyo maji jangwani. Inua hivi vipawa Bwana. Inua hizi karama tena. Inua hizi huduma tena. Wape tena vibali Bwana. Wape tena vibali Bwana. Wape tena vibali. Vibali vingine Bwana. Vibali vingine Bwana. Vibali vingine Bwana. Inua tena Bwana. Inua tena Bwana. Inua tena Adonai. Ndio. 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 Ndio, ndio.
Kidogo. Haleluya. Hebu tuinuke kidogo. Tunyanyue vichwa vyetu juu. Tunyanyue vichwa vyetu juu. Tunyanyue vichwa vyetu juu. Nyanyua kichwa chako. Baba Mtakatifu, neema yako inatosha. Mtumishi wako amejitoa kwa hiari kwamba akapeleke injili akihubiri habari njema. Bwana, naomba uwe pamoja naye, pake mafuta mabichi ili kila mahala anapokwenda kushuhudia neema yako ipate kuonekana ikikuzwa na wewe katika jina la Yesu. Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu, mtumishi wako amejitoa kwa hiari yake mwenyewe kwamba anaweza kupeleka habari njema kokote. Ninaomba mpake mafuta mabichi ili neema yako iambatane naye.
Baba yetu mtakatifu mfalme, mtumishi wako amejitoa kwa hiari yake kwamba apeleke injili kote atakapokwenda, nyumba kwa nyumba. Baba, waambatane naye ukimpaka mafuta mabichi katika jina la Yesu. Baba yetu, neema yako inatosha. Mtumishi wako amekuja mbele zako, anahitaji huduma hii ikasimame pamoja na wewe ili mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu. Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu, unapenda watu wanaojitoa kwa hiari yao ili kukutumikia Bwana. Angalia mchori wako amejitoa kwa hiari yake. Baba, neno lako limemkuza, uwe pamoja naye katika jina la Yesu. Baba, angalia mtoto wewe ni mtoto mdogo sana, lakini Mungu wetu amekujua akiwa bado mtoto mdogo. Uendelee kuambatana naye Baba, awe mfano mzuri kwa watoto wengine katika jina la Yesu. E Bwana, tazama kijana huyu kwa hiari yake amekuja mbele yako Bwana, anapenda Mungu wetu ukamtumie kama unavyopenda, ili mapenzi yako yaonekane kila mahala atakapokwenda kwa ajili yako Bwana, usimwache, uwe pamoja naye. Baba yetu, Mungu wetu, tazama mchori wako amepiga magoti mbele zako, neno lako limemkuza, uambatane pamoja naye kila alichokiri katika moyo wake. Baba, mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu. Baba yetu, Mungu wetu mwenye neema, unapenda mtu anayejitoa kwa hiari yake, na huyu mtu Mungu amekuja, wewe ukamtumia kama unavyotaka katika jina lako takatifu. Baba yetu, angalia watoto hao ni wadogo, wamepiga magoti mbele yako Bwana, wanakuhitaji wa pamoja nao kama ulivyokuwa na Samuel mtoto mdogo. Baba, wao mfano mzuri kwa watoto wenzao. Baba yetu, Mungu wetu wa rehema, angalia watoto hao jinsi walivyokuja mbele yako. Bwana Yesu alisema acheni watoto waje kwangu, kwa sababu walikuwa wanasuhiriwa ili wasikilize injili. Bwana, kama watoto hao hawangekuja leo, hawangeweza kusikia injili hii na hawangepiga magoti hapa mbele. Kwa hiyo Baba, naomba kuwakabidhi mikononi mwako, uwe pamoja nao katika jina la Yesu. Baba yetu, Mungu wetu mwenye uwezo na mamlaka, tazama mchori wako Bwana yuko mahala hapa, alichokitamka ndani ya moyo wake wewe unajua, kilichomgusa wewe unajua. Ninaomba Bwana ukamtumie kama upendavyo wewe, ili mapenzi yako yaonekane juu yake katika jina la Yesu. Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu, tazama mchori wako amepiga magoti mbele zako, kila alichokiweka kwamba nguvu yako ikatenda mambo makubwa, ulete jambo jipya ndani yake, ili liwe mfano hata kwa watu wengine. Nami Baba, nikiwa mtumishi wako, ninakubaliana na wewe kwamba utamtumia sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu, angalia mchori wako yuko mbele zako, anahitaji kukutumikia, anahitaji nguvu mpya ikaonekane ndani yake. Nami nikiwa mtumishi wako, ninamsogeza mbele zako ili mapenzi yako yaonekane kwa jina la Yesu. Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu, ninakuhitaji uonekane. Angalia mtumishi wako ameguswa na neno lako kupitia kinywa cha mtumishi wako alivyokuwa akinena, wewe Mungu umeweza kumgusa. Nami nikiwa mtumishi wako namkabidhi mikononi mwako katika jina lako takatifu. Amina. Tunyanyuke.